Cha mwisho kwenye mkoa, na naushukuru sana sana mkoa wa Katavi kwa ziara nzuri, ziara iliyonionyesha maendeleo, ziara iliyonionyesha ukarimu wa watu wa Katavi. Kwa kweli watu wa Katavi ni wakarimu. Ziara iliyonionyesha ushirikiano na upendo, kwa sababu kila napokwenda mtu ni mwingi anatokeza kuja kunilaki na kuja tuzungumze, wanisikie niwasikie. Kwa hiyo nawashukuru sana. Nashukuru sana uongozi wa mkoa, serikali na uongozi wa mkoa wa chama, vile vile uongozi wa wilaya zote nilizopita chama na serikali kwa maandalizi mazuri ya ziara yangu. Kwa kweli tumekwenda vizuri, hakuna shida. Na kwa maana hiyo tunashukuru sana kamati za ulinzi na usalama za mkoa na wilaya zote tulizopita, mambo yalikuwa mazuri sana. Lakini niwashukuru wengine wote walioshiriki kwenye ziara hii, madereva kwa kutupeleka vizuri, waandishi wa habari tumekuwa nao toka tunaanza, habari zinarushwa vizuri. Asubuhi leo nilikuwa naangalia magazeti, magazeti yote yamesema ziara ya mkoa wa Katavi. Kwa tunawashukuru sana waandishi wa habari. Nisiwasahau viongozi wa dini. Toka tumeingia Katavi ni dua, ni maombi, mpaka hapa kituo cha mwisho tunaaga. Viongozi wa dini tunawashukuru sana. Lakini pia niwashukuru vikundi vya sanaa ambavyo vimetupa burudani, ambavyo vimetuamsha kwenye mikutano. Hatukuwa tunasinzia, vikundi vya sanaa vimefanya vizuri. Toti oye! Haya, pamoja na vikundi vyote vya ndani ya mkoa tunawashukuru sana. Ndugu zangu, watoto wangu wa scout na vikundi vya hamasa wamefanya kazi nzuri sana ya kuhamasisha wananchi katika viwanja vyote vya mikutano ambavyo tulikuwa. Kwa ujumla, nawashukuru sana uongozi na wananchi wa Katavi kwa ziara hii nzuri. Nilipita pale kwenye mbuga kuona ikoje, mahitaji yakoje, kwa sababu waziri wa utalii alikuwa na kilio kingi. Nikamwambia basi tupite, kwa sababu niko huko, tuchukue muda, tuibe muda, tupite nione, alafu tutajua la kufanya. Na tumeona mambo mengi ya kufanya mle ndani, na swala la Royal Tour waziri ameshaandika, jipange, na ukiwa tayari mimi mwenyewe nitakuja. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu, wakati tunaelekea mkoa wa Rukwa, tunaomba mtuombee tufike salama. Lakini nami nawaomba nanyi mbarikiwe. Mungu atujalie.